Jamani, sasa hivi Dar es Salaam jamani, biashara ngumu. Mwanangu Angela kanifungulia kigenge hapa. Angalia vinyanya kwanza. Nyanya boksi moja shilingi 18,000 mpaka 30,000. Vitunguu napo vidogo vidogo. Utafisa msingi za panya. Sasa hii kweli yake mtoto shilingi ngapi? Ukimwambia mtu 100 hataki. Kitunguu gani? Kidogo kidogo kama samsingi ya panya. Jamani mwe. Haya. Karoti, bonge la karoti. Tena karoti kweli. Lakini ukimwambia 500 anaruka 500, mimi sina hela. Tena karoti limeshiba karoti. Haya bwana, biashara ndivyo ilivyo. Mtafanyaje? Kwa kweli. Nimwambie tu mwanangu Angela siku anifungulie msingi mwingine hata wa hardware. Hardware ndo safi. Hivi vitu vitafa kuoza hivi. Kama nyanya jana nimetoa masalo mengi, nyanya. Hey. Nifungua vitu vya hardware kidogo afadhali. Haki ya Mungu, maisha jamani magumu jamani. Karibu mteja wangu. Nikifikiri mteja kumbe mwanangu.
Ah, baba niache baba. Nimechanganyikiwa mimi niache.
Na nini tena mwanangu?
Baba pressure hapa najisikia hata kufa babangu.
Wewe usife. Sina mtoto mie, samahani, kwani kusogelea vizuri. Usife mwanangu Angela, sina mtoto mie. Ufe alafu nitamtegemea nani? Kama hivi msingi wenyewe niletea msingi hapo nyanya zinaoza. Naona bwana, ndio napiga mahesabu mwanangu Angela. Anifungulie japo hata duka la hardware.
Baba, ndoto zako baba zimeishia kati baba.
Kunani? Nini?
Je, Nyadundo alivyonifanya baba.
Nyadundo huyu bosi wako?
Baba, yani amenifukuza kazi.
Angela wewe.
Baba, funguo amechukua za gari baba.
Kakunyang'anya mpaka gari.
Baba, ni YouTube yani kanifungia mpaka Instagram yangu baba, ni hapa nipo nimechanganyika babangu, nilikuwa na plan ya kufungua bonge la biashara babangu.
Jamani Nyadundo ndo kafanya hivyo Nyadundo kweli? Kwani umemfanyaje? Umemkosa nini Nyadundo?
Mimi sielewi baba, ni unyanyasaji baba. Mbona unanyima haki zangu za msingi lakini?
Alafu mimi Nyadundo ndo nimeenda kukutilia pale saini kwamba Angela mwanangu huyu hapa afanye kazi, muingize lebo, awe lebo. Leo Nyadundo kweli anakutimua kazi bila sababu.
Baba,
Kwa hiyo nifanyeje?
mimi naona kama bora kaniombe tu msamaha kwa Nyadundo, maana nimevurugwa babangu, mimi nitakufa siku si zangu.
Nikakuombea msamaha. Ile inawezekana kwa sababu tuko tunapata raha duniani vizuri kwa raha zetu. Tuko tunakula mapochopocho mwanangu. Ila Nyadundo alichokifanya sio vizuri mwanangu. Kakutimua kabisa, kakunyang'anya gari, kakunyang'anya na Insta. Yote kakunyang'anya.
Baba, nahofia kufa.
Ila Nyadundo jamani, ila Nyadundo jamani, Nyadundo jamani, Nyadundo. Haya basi twende mwanangu.
Ah, baba nitashukuru ndo kanisaidie babangu.
Pole sana, twende mwanangu. Hapa tena niache tu basi, twende mwanangu, twende.
Ngoma aloua na mwana FA ujue kapita mnyama mule.
Unajua iko vizuri sana na mimi huwa ananifurahisha sana.
Yeah.
Alafu kwanza yule nani yule pale mbunge yule alafu ana kiki bwana maua.
Yule oh my God. Ana
Ah, ile nimeua sana ile.
Mudi mnyama.
Oi.
Oya, oya, oya.
Bwana njoo fungua mlango baba. Njoo fungua mlango.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Wabongo anakera man.
Yeah.
Yeah.
Nakuja, nakuja boss.
Yeah, sometimes.
Ah.
Unajua kitu kimoja, sometimes unajua unapokuwa unafanya kazi,
Huyu Nyadundo yupo?
Eh.
Yupo bosi wako?
unafanya kazi lazima unakuamini au sio babu?
Yupo bosi wangu ndio. Samahani kidogo.
Oe, Dundo.
Bosi.
Vipi?
Bosi. Angela karudi tena.
Angela karudi tena?
Vipi nimruhusu aingie au?
Awe mruhusu aingie tumsikilize anataka nini.
Wewe sikia kwanza. Ngoja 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 ngoja.
Wa nini kwani Wanjela? Wa nini?
Bosi.
Eh?
Kaja na nani kwa?
Kaja na mzee wake sijui. Kuna mtu mzima mmoja hivi.
Kosi.
Yule anatuharibia kundi bwana.
Kosi. Kosi, yule na watu hawa ni majini.
Ah.
Mtu tayari kisha kuwa jini bosi. Sometimes unaangalia na watu kufanya kazi. Unajua Mwana FA ni mtu ambaye
Kweli.
Pia ni mbunge.
Mzee mimi nakusikiliza.
Nini, naona bwana. Ndio hivyo kwa sababu wewe nimemleta mimi mwanangu hapa.
Kameramani.
Unaona bwana?
Kameramani njoo.
Na boss.
Njoo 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 uchukue matukio huku ili Watanzania wajue baadaye tuposti.
Unaona bwana? Sio salamu baba, salamu za nini baba yangu? Kwa sababu inauma sana, inauma sana, ujue inauma. Anamtimua mwanangu bila sababu za msingi. Mimi nishaanza kula mapochopocho, nakula miubwabwa, nakula minyama, nakula matunda. Kwa raha zangu maisha yanaendelea, naanza kunenepa na kitabu kinatoka. Leo Nyadundo namtimua Angela mwanangu kweli, na nimetia saini hapa. Mbaya zaidi sasa Instagram kamfungia, kachukua na yeye akaunti yake.
Nini nani ya nini sijui nani nyingine? Na YouTube ukakufungia. Sasa nini hii? Unamtimua kama mbwa, tatizo liko wapi?
Mzee.
Tumesaini kabisa, nimekuja na mwanangu Angela. Ile siku tumesaini kwamba mimi kama na nani mwanangu anataka umuingize kwenye lebo. Na ukakubali kuingiza kwenye lebo, au sio bwana? Awe kwenye lebo. Na umempa lebo vizuri. Ameanza vizuri, ameenda vizuri. Sometimes ukamchukulia na gari, au sio bwana, akamnunulia gari nini? Au sio bwana? Akafanya. Sasa leo ghafla tu ndugu yangu, ghafla unamtimua.
Kameramani, chukua matukio haya.
Eh?
Watanzania wasije wakaona sisi ndo tumewaita.
Unamtimua. Eh, niambie Konde. Nini unachokifanya? Unachokifanya sio kizuri. Eh bwana. Apige tu picha lakini sio kizuri unachokifanya ujue.
Unasikia mzee wangu?
Eh.
Mwanao nimemheshimu sana, unaona? Nimemthamini sana, lakini leo hii kanifanyia kitu kibaya, unaona? Yaani kumthamini kote kule, kumnunulia gari, kumfungulia akaunti nini, lakini leo hii anaenda kutembea na watu wa upande wa pili, unaona?
Majirani zetu.
Yule kashakuwa kisha star.
Majirani, unaona? Mimi nimemkuza jina, kajulikana, unaona, kupitia mimi. Alafu leo hii
Dharau sana.
Kitendo cha aibu kwanza.
ananifanyia kitu kama hiki hapa, wewe muulize.
Sio michongo hapo bwana, hebu muudishe bwana mtoto huyo sawa bwana apate la duniani.
Mzee, mimi nishaongea nishamaliza, mwanao siwezi kumrudisha sawa. Mdi mnyama fanya yako.
Sawa bosi.
Wewe na mgaigai.
Afu ana voko mbaya, ana voko mbaya.
Anapoko mbaya.
Anakunywa
Bwana mzee.
Acha ugaigai ndugu yangu huyu.
bia, anakunywa mapombe. Sauti mbovu.
Anahitajika location, anakuja kalewa. Mudi, fanya kazi yako, unaambiwa na bosi unalipwa mshahara kazi gani?
Bosi amesema twende nje.
Fanya kazi yako Mdi.
Mpaka kwikwi anampita, kwikwi anampita.
Mwanangu haina shida.
Wapige picha wanaposikika, wapige picha.
Eh? Mpaka kwikwi anampita.
Chukua tukio hilo.
Anapitwa na
Hamtaki kufukuzwa bwana.
Yaani huyu naye huyu. Mimi haina shida. Haina tabu. Ila wewe ndio umeharibu wewe.
Sio hivyo baba, yule Nyadundo anasikiza kwa nani wale chawa wale wapambe tu wale baba.
So chora gani mwanangu, wewe umepata bahati mwanangu, bahati unaichezea wewe. Wewe na kweli walu walu kweli wewe.